Ambayo inafanya nini inayotakiwa. Kilichotukosti miaka miwili mitatu nyuma, wachezaji walikuwa watu wazima sana. Lakini sasa hivi wachezaji wetu wote ni wadogo, miaka 25 kurudi chini. Average ya umri ni miaka 23.2. Kwa hiyo kwa nini usipate commitment inayotakiwa? Kwa hiyo kikubwa kwenye mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space and what and time. Kwa hiyo when you have a good commitment you going to get what? Succession, no problem.
Watu wanasema Simba ni bora, lakini usipoifananisha na Yanga ndio Simba inakuwa bora. Ni kweli?
Nani kakwambia? Yaani wewe Simba uifananishe na Yanga?
Yaani inakuwa bora isipofananishwa na Yanga.
Simba ni bora kwa timu vyote. Timu zote Simba ni bora, ndio timu ambayo ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wenye CV kubwa, ina wachezaji wenye umri mdogo. Yaani wachezaji wenye umri mdogo alafu ni wakubwa.
Ila vijana ndio walioshindwa kumfunga Yanga.
Nani?
Vijana hao wa Simba ndio wameshindwa kumfunga Yanga.
Ile bila refa unafikiri ingekuwaje?
Bila refa ingekuwaje?
Bila refa ingekuwaje? Au ile penalti ya Kijili ilikuwa nini?
Ingekuwaje?
Sio goli ile. Umeelewa? Ukiangalia kipindi cha pili zimeingia zile za mchanga, kwa hiyo timu ikawa inafanya nini? Inakimbia. Umeelewa bwana? Ndio pale tulipopata timu bora. Na kipindi cha kwanza kasi ilipungua baada ya kutoka Joshua Mutale, kwa sababu Joshua Mutale ndio free roller wa nani? Wa Simba. Kwa hiyo ndio maana unakuta ile pressure sawa kule mbele ilikuwa imefanya nini, imepungua. Lakini baada ya kuingia Kibu Denis kasi karudi tena iko pale pale. Kwa hiyo Simba iko bora, iko timamu.
Valentino Mashaka kwa upande wako umeonaje?
Kile ndo chuma, umeona goli alofunga lile. Kwa yale ndo magoli ambayo yanafungwa na nini na mastoka wakubwa. Kaganda Yohani kama Cristiano Ronaldo ameenda ametupa goli zuri. Kwa hiyo bado afu ni kijana mdogo ana miaka 18. Kwenye ligi hii kuna timu ambayo ina mchezaji miaka 18.
Yupo Simba.
Wapi? Ndio nakwambia kwenye ligi hii, yani ukimtoa Valentino Mashaka kuna timu nyingine ina mchezaji mwenye miaka 18.
Hivi Shekhani ni miaka mingapi?
Nani?
Shekhani.
Miaka 30. Shani mdogo.
Kafika.
Shani miaka 25. Umeelewa? Sio mdogo, ni mtu mzima yule. Unapozungumzia Valentino Mashaka na miaka 18, yani mshahara wake wa kwanza kuingizwa kwenye akaunti yake ameanza kuchukulia Simba. Lakini wakati Geita mshahara alikuwa anaingizwa kwenye akaunti ya mamake. Kwa hiyo yule ni mtoto. Alafu mtoto yule amekupa vitu vya kikubwa. Sasa mtu anakaa Mukwala Mukwala, mbona mzungumzi kuhusu Valentino Mashaka kafunga leo? Au sio namba Kagoma sikatoka Singida Big Star. Alafu usajili wake umefanya nini? Awesu Awesu. Si hapa hapa Kinondoni, Abastariba. Kwa hiyo timu zote zilizodhaminiwa na GSM ndio zinazotia utata, sio kwenye matokeo, sisi tunazungumza hata kwenye usajili zinatu effect.
Tuje kwenye pichi leo.
Kwa hiyo sisi hatuko huko.
Tuje kwenye pichi leo. Mutale tumpe muda.
Mutale apewe muda wa nini?
Performance yake leo mechi ya tatu kama hali inamkatai.
Alina mkataa kivipi?
Performance yake Vipi?
Kivipi?
Chini ya kiwango.
Kwani hakucheza alikuwa anatambaa?
Alikuwa anacheza ila performance
Cristiano Ronaldo wakati anatoka Real Madrid anaenda Juventus, alicheza mechi ngapi bila kufunga?
hao ndio
Come with data when you come to talk with GB 64. Walete! Yaani njoo na data, njoo na fact, si ni watu wa mpira. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester, anaenda Real Madrid kacheza mechi 4 bila goli. Anakuja kufunga goli mechi ya 5 tena kwa penalti. Anatoka tena Real Madrid anaenda Juventus kacheza mechi 5, mechi ya 6 anapewa penalti ndo anafunga. Sasa wewe leo unamshangaa Mukwala, Mukwala nani?
Hii ni tafsiri, ndio maana Faldu akaomba aongezwe striker. Akaja Ateba.
Kwani Ateba umeambiwa anacheza striker tu peke yake?
Performance yake kuu anacheza sana striker.
Ateba anacheza USM Alger center, nani center namba 9 wa USM Alger pale alikuwa ni nani? Ni Msenegali. Ateba alikuwa anatumika kama kiungo wa kushoto. Yaani yeye tatizo lugha. Waandishi wa habari lugha bado. Mwalimu ameongea Kiingereza, I need the ones who going to pressurize in what? In attacking field. Sasa wewe una hiyo ndo tafsiri kwamba nimehitaji namba 9 hapo. Amesema anahitaji mtu aje kuongeza nguvu kwenye sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo yule amekuja anaweza akatokea kushoto, anaweza akatokea kulia, sio namba 9.
Tafsiri yake alikuwa anacheza kama namba 10 USM Alger Ateba.
Alikuwa anacheza namba 10, alikuwa anacheza namba 11. Umeelewa? Ndio maana akatoa assist 8, akafunga goli ngapi? Goli 3. Hakutumika kama central striker. Na utamuona akija hapa Mukwala vile vile namba 9, yule bwana atakuwa anatoka namba 10 au 11. Ana uwezo wa kucheza namba zote za mbele.
Hii ndio tafsiri ya Awesu alichokisema kuwa asipocheza Simba acheze tena mpira.
Si umeiona shughuli aliyoifanya? Sasa wewe usipochezea Simba utachezea timu gani? Yaani wewe nchi hii usipochezea Simba utachezea timu gani? Timu ambayo yenye mvuto. Wewe umeona rais wa FIFA, mashindano makubwa yanakuja kuanzishwa Afrika, amekuja kufunguliwa wapi? Tanzania. Na timu gani? Simba. National Rally na nani? Na Simba. Mashabiki bora wanapatikana wapi? Simba. Sasa usipokuja kuchezea Simba utachezea timu gani? Kwa nini asiseme mimi sipochezea Yanga? Kagoma yule pale, achana na Awesu, Kagoma yule pale. Si walikuwa wamemtangaza miezi miwili kabla kwamba ni mali yao wameshamsajili.
Lakini karudisha hela zao, anakuja wapi? Anakuja Simba, kwa sababu Simba ndio timu yenye mvuto na mashindano ya shirikisho yatakuwa makubwa kuliko klabu bingwa. You going to see.
Yashakuwa
Umeelewa?
Shirikisho
Shirikisho atakuwa makubwa kuliko klabu bingwa, ndio mashindano yenye mvuto, kwa sababu Simba wherever Simba walipo ndipo mashindano yanakuwa na mvuto.
Kwa hiyo shirikisho itakuwa ni mashindano makubwa kuliko klabu bingwa. Najua klabu bingwa
Yawe mara ngapi sasa klabu bingwa si imechezwa jana? Nani wewe kwanza ngoja nikwambie. Jana si imechezwa klabu bingwa. Umeona nani anahangaika? Watu wengine walikuwa hawajui kama jana kuna mechi.
Kuna mechi.
Lakini watu wanasikia Simba anacheza lini? Mpaka Miki JR aji nani wapi Ghana anauliza Simba inacheza lini? Lakini jana kulikuwa hakuna mashindano. Umeelewa? Watu wanasubiria mashindano ya shirikisho. Kwa sababu Simba alipo ndipo panaponoga. Si umeona hivi? Mpira umeisha lakini bado watu wa uwanjani tunasherehekea. Mbona Simba zilivyojaa hizi?
Jibi. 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 Kuna baadhi ya mashabiki Miki aliwahi kuwaposti wanamtukana. Kwako hii ileta mtazamo gani wanamtukana?
Hao watakuwa sio watu wa mpira kwa sababu huwezi ukamtukana mtu ambaye ni mtu wa mpira. Mtu wa mpira anakwenda kujibu maswali kwa fact, sio kwa kutukana. Umeelewa eh? Kwa sababu kama ingekuwa kutukana hapa mimi si ningetukana. Lakini huwezi ukamtukana mtu wa mpira. Miki ni mtu wa mpira. Kwa hiyo vitendo kama hivyo sisi watu wa Simba hatuna. Na ukikuta mtu wa Simba anatukana hivyo ujue sio Simba, kavaa jezi ya Simba ametumwa. Lakini watu wa Simba ni watu wa mpira. Kwa hiyo sisi huwa mara nyingi tunaangalia masuala ya mpira.
Simba katika maeneo yake leo amecheza vizuri, tunaona leo goli la kwanza inatoka kwa Shefondo Maloni. Kwako kikosi ambavyo kinacheza, magoli yanavyopatikana, unaridhishwa na kiwango cha Simba?
Kwa nini silizishwe? Mpira wa sasa hivi hakuna mfungaji specific kwamba kwa namba 9 ndo afunge. Tatizo unajua sasa hivi watu wengi sio watu wa mpira, mpira umevamiwa. Mpira wa sasa hivi una magoli yanapatikana na mtu yoyote. Na ndio maana leo unaenda Gabriel Jesus si namba 9 Arsenal. Anayeongoza kwa magoli Arsenal nani? Bukayo Saka anacheza namba ngapi? Sio, umeelewa? Ukienda Liverpool, mfungaji wa muda wote Liverpool yani misimu mitatu huu wa nne. Top scorer wa Liverpool ni Mo Salah, anacheza namba 9.
Pembeni.
Bob Firmino ndo alikuwa nani? Alikuwa namba 9, alikuwa anaishia na goli 6. Lakini muangalie kazi anayofanya uwanjani. Tatizo la wachambuzi wengi wa sasa wa mpira, mpira wameuvamia. Mtu ana miaka 25 anachambua mpira. Leo ukienda Uingereza unakuta pale nani idara ya center forward unamkuta Michael Owen. Ukija kwenye midfield unamkuta Paul Scholes ndio kakaa kwenye kiti anachambua mpira. Ukija kwenye mabeki unamkuta nani? Rio Ferdinand. Ina maana hawa ni watu wakubwa waliofanya makubwa ndani ya mpira wa dunia. Lakini leo mtu unakakuta kajitu yani hata mpira akajacheza kana miaka 24. Kalitakiwa kae kwenye on the pitch in order to play a football, but anaenda anazungumzia mpira. Mpira utaujua wapi? Mwangalia Mlikiemba anavyozungumza mpira, alafu angalia hawa wachambuzi wenu wanavyozungumza mpira. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vile tofauti, bahasha zinawaponza na hata nyinyi waandishi bahasha zinawaponza.